One Day Yes TV Online. Sisi.
Ya mambo vipi mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, ni yule yule ni Simba mweupe. Etojero kama jero kipenda nite msema brand apendelea kwenda kitana bila kwa sawa wanangu wa kweli ditch kama ditch. Na mkubali sana Face Boss. Abdulmanza kile kizaji kubwa katika TV zetu za One Day TV Online. Ikiwa na maraka kwanza kuingia katika skins za One Day TV Online, faka kwa subscribe, kwa like na kwa comment tukomecheza zaidi. Kama mnavyoona katika siku ya leo tuna Bimdada hapa, sio mfahamu atamfahamu siku ya leo. Sister, mambo vipi?
Poa.
Inakuwaje?
Niko poa.
Sister, mbona umepoa? Sielewi shida nini?
Mbona nipo sana tu.
Upo sana.
Ndio.
Umepoa njaa?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Tatizo gani la kusumbua mpaka umepoa poa hivyo?
Hakuna, naumwa tu, tatizo ni kuumwa.
Tumbo.
Ndio.
Okay, vipi kwa majina sijui unaitwa nani vile?
Mi kwa majina naitwa Reji.
Reggie.
Ndio.
Regina.
Ndio.
Wewe ndio ule mwenda anakuambia Mary Mary Regina. Au sio?
Ndio.
Sister, tunakuona hapo mitaa hii, sijui hapo ndo nyumbani au?
Ndio, ndo nyumbani hapa.
Ndo nyumbani.
Ndio.
Okay, vipi hapo nyumbani kwenu huwa unajishughulisha na nini au tu umekaa zako nyumbani bila kufanya kujishughulisha na kazi yoyote ile?
Mi nipo tu, sina kazi yoyote ya kufanya.
Vipi One Day Yes katokea akataka wakuchukua ukawa mtu ukawa osta wa kike, unalizungumziaje ile?
Mpaka kwanza nifikirie.
Kwanza ufikirie.
Ndio.
Ukipata hiyo neema ya kuchukuliwa na One Day Yes ukawa osta wa kike. Mimi ningependa sana ujifikirie na utoe majibu sahihi, maana pande za pili mwanamke hatakiwi kukaa bila kazi, unatakiwa ujishughulishe shughulishe ili ukifika mbali ndio utaelewa mazingira.
Ndio, si mpaka bado kwanza mpaka nijifikirie, alafu nitakupatia majibu.
Okay, itakuwa vizuri sana. Twende katika upande wa familia yako. Wewe ni wangapi vile?
Mi ni watano.
Katika upande wa familia yako ni watano. Vipi? Wapo wote au wengine ndio wako huko mambele, wengine wa
Wote wapo.
Wote wapo.
Ndio.
Hakuna ambao washaenda mambele?
Hakuna.
Hakuna.
Ndio.
Yaani wote mpo hapa hapa. Toele momi bamba. Au sio?
Ndio.
Vipi katika mazingira ya mchumba? Una mchumba?
Ndio ninaye.
Mchumba unaye?
Ndio.
Twende katika upande wa pili. Ikatokea upande wa pili, ukatokea kaka fulani hivi akatokea akasema mimi nampenda Reji, najua namtafuta sana Reji. Hivi unalizungumziaje lina?
Mi napaswa kwanza nijifikirie mbele ya kupatia jibu mwenyewe.
Unabidi kwanza ujifikirie kabla ya kumjibu.
Ndio.
Okay. Tufanye gafa Mungu pap kakutolea zari. Unaona? Wakutana na bisho fulani hivi, yani ukimuona tu mwenyewe unasema bah, jamaa kadatisha kaua kabisa. Unalizungumzaje na hili?
Si mpaka kwanza nijifikirie kweli.
Lakini vipi kuna ile wanasemaga kutoa maamuzi ya haraka?
Kwa haraka?
Ya.
Maamuzi ya haraka yapo lakini kwa sasa hivi hapana.
Kwa sasa hivi hapana.
Ndio.
Kwa sasa hivi po zako na baby baby wako.
Ndio.
Oh, fresh.
Mwamba vipi inakuwaje?
Shwari.
Nakuona uko na bi mdada fulani hapa.
Yeah. Oh, vipi kaka?
Ah, mwamba fresh.
Salama kabisa.
Nipo.
Familia?
Umepoa?
Tunakuona unatokea mazingira. Sijui ulikuwa unatoka wapi vile.
Ah, mwanangu natokea home na msaka ubi mdada sana.
Unatokea huko.
Ile chizi ya.
Kwa majina vile unaitwa nani vile?
Ah, mimi kwa majina naenda kwa jina la Sake kama Sake.
Sake kama Sake.
Yeah.
Sake kama Sake leo yupo Zaire anajionyesha kabisa kwa viral. Sake, hivi unapendeleaga nini ukiwa karibu na mazingira ya beach kaka nini, mazingira ya mapiza pizza baga baga, eh?
Yaani kwa upande wangu bro, kuna mambo mengi napendelea sana. Si unaelewa tena wale mashikaji washikaji nini, si unaelewa tena. Ya kama hivyo.
Okay, nisizidi kuzungumza sana. Tende katika upande wa sister. Sister anakufuata.
Ni yeye tu na maongezi yake.
Sake, ropoka.
Ah, mwamba. Mambo mengine sio ya kuropoka mbele ya kamera, si unaelewa tena bro.
Wewe unatakiwa ongea ukweli wako.
Mbele ya kamera.
Sema basi.
Da.
Director tazima.
Ah, ila sijasema kwa niaba ya TV, nasema kwa niaba ya binti, sawa au sio?
Yeah.
Dada, kifupi mimi nimetokea kuelewa. Yes, kifupi nakupenda au sio? Sijui unalizungumziaje.
Mi kwa sasa sijakuwa na maongezi yoyote yale ya kukujibia sababu kwa sasa mi nina mchumba.
Bwana mchumba. Ila nikiangalia kuna kipengele fulani hivi kinasema kwamba mti hauwezi ukaishi kwa mzizi mmoja vipi? Unawezaje kuishi na mtu mmoja na kuhitaji yani?
Mi naweza kuishi na mtu mmoja mbona.
Ni kitu kigumu sana Sister Du. Then naomba nipatie basi nafasi hata kidogo tu. Kidogo tu kwenye chembe chembe za moyo wako. Itapendeza zaidi.
Poa, mpaka kwanza nifikirie, alafu nikishafikiria nitakupatia jibu.
Then naweza nikakupatia muda kama masaa mangapi au vipi ili kujifikiria?
Masaa, siku kama 3 hivi.
Du. Kusema kweli dada yangu hapo kwenye siku kama tatu hapo ni kidogo unanichanganya. Then ukisema kufikiria ni kama unanidanganya sana. Na hisi majibu unayo hapo.
Haya poa, cha kukwambia kwa sasa mimi sitaji kuwa na mwingine mchumba sababu mimi nina mchumba wangu.
Na ile kauli ya kusema kwamba mtu hawezi ukaishi kwa mzizi mmoja vipi, na wenyewe unaizungumziaje?
Majibu ni hayo hayo tu, mimi sina kingine cha kuzungumza tofauti na hayo hayo.
Kusema kweli dada yangu, nilivyotarajia sio hivyo nilivyokukuta. Huenda leo kidogo uko tofauti. Au shida ni nini?
Mimi sina shida yoyote ile.
Na kwa nini sasa hutaki kunielewa?
Sasa mimi si nimekwambia kama mimi nina mchumba, kama mimi nina mchumba, kwa sasa hivi sina tayari kwa kuwa mwingine mchumba. Nimeridhika na huyo mchumba wangu ambaye ninaye.
Na ndio maana nimekuomba kwamba kama kuna nafasi ukanipatia basi nafasi kidogo angalau kwenye moyo wako, basi hata kama kwenye moyo wako una uwezo wa kugawa 100% kwa huo mwamba, basi ukanipatia hata 5% inaweza kapendeza zaidi.
Hapana, mimi huyo muda sina nao sasa.
Sister, inakuwaje mwanangu, afu pengine kama vile unasumbua mazingira fulani, yeye amesema amekuelewa. Kama jinsi ulivyosema unaweza kufikiri. Mimi ningeomba tu kama 20 dakika.
Ila mwanangu kusema kweli mimi yule demu nampenda sana, nampenda sana, namkubali sana.
Kama upande wako umesikia jamaa amekwambia kwamba nakuelewa sana na kama anakupenda na ndio maana yupo mazingira haya namna hii. Kwa sijui kwa upande wako wewe leo unalizungumziaje?
Mimi sina mengine ya kuongea tofauti na yale yale ambayo nimeongea. Mimi kwa sasa hivi nina mchumba ambaye ninaye. Sasa kwa sasa hivi sina tayari kwa kuwa na mwingine mchumba kwenye mahusiano.
Oh.
Mwanangu sema nini? Wewe ndo nimekukuta kwenye upo kwenye interview pamoja naye. Wenda mimi nimevamia. Ila unaweza kaniambia kwanza huyo mchumba wake nani?
Mimi kwa upande wangu msha sikujua, twende kwa bimdada ndo amweke public vipi? Unaweza kumweka mchumba wako public jamaa mfahamu.
Mchumba wangu mwenyewe?
Yeah.
Okay, poa. Mchumba wangu sijui kama naweza nikakwambia naweza kumuita nani au tunaweza kumwongea nani kwa sababu mchumba wangu hapa hayupo.
Ungesema kwa jina lake jamaa mtambue, pengine labda ni best yake. Maana jamaa kuna siku niliona status yake ya mwisho alikuwa anasema, kama nakumbuka dance siku ile tulikuwa na tuko tuna upload vitu fulani hivi, kuna status yake ya mwisho aliyosema, da, kupenda sio dhambi, lakini kama ni dhambi ataipata kwa mtu. Huyo mtu hatukumjua kama ni nani.
Poa, mimi nimesikia, lakini kwa sasa mimi sijakuwa kwa tayari kwa kuwa na mwingine mwanaume kimahusiano.
Amna Sister Du, ukisema hivyo ni kama unanirudisha nyuma kimaisha. Kifupi yani maisha yangu nimewekeza kwako. Then kama kunaweza kuwa nafasi ukanifanyia wepesi tu na kila kitu kaa poa.
Poa, ila usiwaze, bado nimekwambia bado nijifikirie kwanza alafu nitakupa majibu baada ya siku 3.
Unaweza kujifikiria, ila kwa mtu ambaye labda ana uhitaji wa kitu, sio kwamba mpaka kufikiria inachukua muda wa masiku au nini, amna. Unaweza kachukua hata muda kama dakika 2 au saa tu na ukapata tu maamuzi ambayo ni sahihi, maamuzi kutoka ndani ya moyo wako. Na ukisema kwamba eti masiku kidogo, kidogo hapo unanichanganya.
Okay, poa, cha kukwambia sasa kwa sasa hivi mimi sijafurahiwa na wewe au sijakupenda tu.
Kijana, ningetaka kukatikiza neno kimoja. Sasa umetokea wapi? Umechoma nauli ya shilingi ngapi mpaka ufikie kumfuata bimdada?
Mwanangu mpaka nimefika hapa kwanza ni kwa hisani sana. Si unaelewa? Tena hapa kwanza mwenyewe hapa nimekutana na mshikaji mmoja kwanza amenikata kitu kama cha shilingi 5,000 hapa kumfikisha kwa sister. Unaona? Hapo bado nimelipia boda. Wewe mwenyewe si unaona mchuma huu hapo umepaki hapo. Yeah.
Nauona mchuma.
Hapo bado wewe mwenyewe hapo boda bado sijamlipa. Kwa hiyo ndo kwanza tunamalizana kwanza na Sister Du, alafu ndo tutaongea naye. Ni kama hivyo bro.
Sister, umesikia jamaa alivyojieleza kwa upande wake, amechoma nauli kama 5,000 na sio 5,000 tu, pengine anapotoka ni mbali, afu anakuja kufuata, legeza kamba.
Poa, ndo maamuzi yangu hayo, mi sijakuwa na mengine maamuzi ya kuamua tofauti na hayo.
Kuna wimbo fulani ambao Zuchu aliimba kwamba fande mlegeze kamba, kwa hiyo wewe unazidi kukaza kamba vipi eh?
Ndo hivyo tu, mi sina mengi ya kuongea.
Una mengi ya kuongea.
Ndio.
Kijana, bimdada amesema kwamba yeye anakaza kamba alegezi. Kwa hiyo upande wako unasemaje na wewe?
Ila mwanangu mimi nahisi ni kwa sababu nimemkuta hapo kwenye interview, sijui TV inaitwaje. Labda ni kwa sababu nimemkuta kwenye interview. Huenda labda siku nyingine labda nikimkuta yupo free, labda tunaweza tukazungumza mengi. Huenda mambo ni magumu kwa sababu yupo kwenye interview, then yeah, hivyo tu.
Tunaenda upande wa pili, sister. Yeye amesema kwamba sijui kama tuko kwenye media ndio maana unazungumza hivyo. Kweli unaona ulichukuliaje?
Ndio ni hivyo, siku nyingine tu akinikuta niko free, itakuwa sawa.
Siku nyingine.
Ndio.
Je, siku hiyo natarajiaje?
Kidogo ningetaka kama kuna maamuzi yoyote ambao labda anaweza kuwa kitofauti. Sio kwamba mpaka siku ambayo tutakuwa si wawili peke yetu, hamna. Then nilikuwa naona hata gisi tuko hapa kwenye mic ya TV hapa, then angefanya basi wepesi wowote, basi akafanya chochote kitu, labda kama kuna uwezekano kunifanyia wepesi, unaelewa? Kama hivyo.
Sasa sister, wewe kwa upande wako vile unachukuliaje jambo hili? Unachukulia lina uzito gani? Maana kila kitu kina kilo yake, kina kilo kama 100 au kina kilo kama 60. Kwa hiyo unakichukulia uzito gani? Au unakichukulia ni chepesi au
Ni chepesi tu, mi siwezi nikakwambia nauchukulia kwa uzito huu au aje, kwa sababu mi bado sijawahi kuishi naye au kuishi naye kwenye mahusiano. Mi ni mtu wa kwanza, mi mara yangu ya kwanza kumuona ndo leo hivi.
ndo leo? Kijana, unasikia Bimdada alivyosema eti mara yake ya kwanza kukuona ndo leo.
Kusema kweli sidhani kama ndo mara yangu ya kwanza, kwa sababu kuna kipindi niliwahi kukutana naye mpirani. Niliwahi kukutana naye mpirani, then sikupata nafasi ya kuongea naye, ila nahisi tu aliniona, then na mimi nilimuona, ila sema tu hakuwekea mawazo, ila mimi nilivyomuona tu nilikuwa tayari muda tu kitambo namfuatilia ili niweze kufahamu nyumbani kwao, then Mungu si Asmani, leo nimefika kwao, sinaelewa tena. Then bahati nzuri au mbaya nimekuta media tena ipo, so hakuna budi bro. Ila kifupi mimi nampenda sana huyo bimdada.
Nampenda sana.
Sana bro.
Sister, naona mpaka kijana anajililia. Kama unampenda kweli mwanangu, ningeomba tu kitu kimoja, muoneshe kama sisi tunampenda kweli, mpigie magoti.
Pigia magoti.
Hiyo ni moja wapo kati ya kumuonesha kama kweli unampenda mtoto wa kike. Kama unampenda, mpigie magoti.
Blaza sema nini? Naweza nikampigia magoti alafu kwenye moyo wake hayupo tayari kuni accept. Kama anaweza kanipatia basi nafasi kidogo.
Pengine ukimpigia magoti kweli unaweza kaamini kweli mtu ananipenda, au maana mwanamke anaangalia talent ya mtu kwa kisi mtu alivyomuingilia. Kwa upande wake anakuchukulia kama wewe unakuja kumchezea fulani au unakuja kumtania. Kwa kama kitu panacho serious unaonesha kwa vitendo. Unaona?
Blaza kusema kweli kwenye masuala ya kuchezeana sio poa. Then mpaka boda yupo hapa. Sawa, mpaka boda yupo hapa, sio kwamba eti kitu sipo nacho serious. Then kwa mtu ambaye angehitaji kumchezea bimdada hapa, asingekuja mida kama na hii ambayo nimekuja mimi. Unaelewa? Angetafuta mida ambao huwaga wanakuja wale ambao wamezoea kuchezeana na sio mida kama hii. Then mi bimdada nampenda sana. Nampenda sana.
Kwani kuchezeana kuna muda?
Kwenye kuchezeana, kusema kweli kwenye kuchezeana hamna muda kabisa, hamna kitu. Na wala siwezi nikawekeza huko, si unaelewa?
Kwa nini ongee tu kwamba mtu ambaye ana mpango wa kuchezea mtu asije muda huu? Kwa hiyo unamaanisha kwamba wewe hauna nia kumchezea bali una malengo.
Yaani kusema kweli hapa nilikuwa na malengo kweli, na malengo bado yapo. Ya, ni yeye tu anifanyie wepesi bro. Kama kuna msaada wa TV kidogo labda mnaweza mkanisaidia chochote kitu ili mradi tu mimi niishi naye. Si unaelewa?
Ishi naye.
Yes.
Sister, umesikia kijana alivyojieleza. Tunaenda kwa upande wako na wewe. Tutolee vitu ambavyo wewe huwaga upendi kwa mwanaume au vitu ambavyo huwaga unavipenda na vitu ambavyo huwaga huvipendi. Tutofautishe hivyo vitu viwili hapo.
Poa, mi siwezi nikakwambia Utofauti ambao naweza kutofautia kuhusiana wa mwanaume hapana, sababu mimi sijakuwa naye kwenye mahusiano na tujakaa kwenye mahusiano. Ingekuwa hata basi nimeshakaa naye kwenye mahusiano, hapo ningekwambia ingekuwa hata fresh.
Twende katika upande wa muonekano vipi? Yeye apendezi, ana muonekano mzuri kama kuitwa mwanaume?
Yuko si mwanaume, anaitwa mwanaume.
Unajua nyinyi wanawake huwa mna tabia yenu moja, au kijana muonekano wake sio mzuri so anifai. Kwa hiyo muonekano wako jinsi unavyomuona kwa upande wako unaona anakufaa au hakufai?
Yuko poa tu, lakini moyo wangu haujafurahiwa naye.
Lakini hujajibu swali ambalo nimekuelekeza. Kwa muonekano wako jinsi ulivyomuona, anakufaa au hakufai? Sema neno moja kati ya kukufaa au akufai. Toa jibu moja sister. Kijana ajue.
Mi hanifai sababu ambaye ananifaa mi nipo naye kwenye mahusiano.
Kijana umepigwa chini. Unalizungumziaje?
Mwanangu, kusema kweli sina la kuzungumza, ila nahisi then kila kitu kinawezekana na kila kitu kipo, ila nikiangalia huenda tatizo kubwa lipo hapa kwenye media, ni kwa sababu nimemkuta hapo kwenye kipindi, then nahisi ila sina jambo la kuongea sasa hivi, utanitafuta hata baadaye tutayazungumza bro. Ndio.
Tunaenda upande wa pili. Kama kusinge kuwepo na media, demu angekwambia kweli nakupenda, una uhakika?
Unajua nini, kuna zile zingine kauli ambazo labda yeye anaweza ogopa kuziongea kwa sababu tupo mbele ya kamera, tunaelewa tena. Na kuna zingine ambazo anaweza akaziongea labda za kutia moyo kidogo, labda naweza nikapambana, labda hata siku moja labda anaweza kanipatia nafasi, unaelewa. Au maswala hawezi akayaongelea hapa, unaelewa. Kuna hayo maswala hawezi kayaongelea hapa kwenye interview, unaelewa bro.
Sawa, tunaenda upande wa pili kwa bimdada. Kijana amejieleza mazingira yake yote jinsi gani yeye yupo na mazingira ya media.
Ila mwanangu, sikia. Sikia. Mimi nakuja na ngoja kwanza nikaongee na boda kwanza kidogo hapo, narudi. Au sio? Narudi. Naongea na boda.
Okay, poa. Poa sister. Kijana amejieleza kwamba yeye sio kwamba kwa sababu yupo mazingira ya media. Ha?
Ndio mi nimesikia.
Umesikia?
Sina mengi ya kuongea, ndo hayo hivyo.
Kama vipi akikupa nafasi ya wewe akisema aje kwenu kutoa mali, ile unalichukuliaje?
Yeye asije tu kwa maana ambaye aliye mbele yake ameshakuja kuitoa, mi nasubiri siku na saa mi niondoke.
Wasubiri siku na saa.
Ndio.
Neno la mwisho katika mashabiki wa One Day Yes, na neno la mwisho katika watu ambao wanakutazama mbele kule.
Neno gani sasa?
Neno la mwisho kama kwa sabai.
Neno la mwisho. Neno la mwisho ni kama nimewashukuru tu sana kwa kuja kwa siku ya leo, kwa kupoteza muda kwa ajili yangu, ila nimeshukuru sana. Kwa ndio.
Mashukuru sana. Tuenda kwa upande wa pili, kijana amekuja. Neno la mwisho katika mashabiki wa One Day Yes na watu ambao wanakutazama katika mbele ya screen.
Okay, One Day Yes, eh.
Yeah.
Ya kwanza hii ni TV pendwa, pia hii unasema one day nini hapa?
Unaona wewe mwenyewe unaiona.
Okay, One Day Yes, yeah, One Day Yes TV pendwa na ni TV ambayo inazidi kufanya vizuri sana hapa kwenye industry hapa kambini Nyarugusu, na tuzidi kuifuatilia na tuzidi kusubscribe, kulike na comment ili tuwe tunapata vitu vyetu kwa ukweli yani.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online. Ni yule leo ni Simba mweupe kipenda nite Jero kama Jero kipenda nite msema brand pendelea kumtakitana bila kwa sawa wanangu kwa kweli. Dichi kama dichi na kubali sana Facebook. Badimani za kila ukisajua kuwa katika TV zetu One Day TV Online. Ikiwa ni mara ya kwanza kuzungukia katika screen za One Day TV Online, kwa subscribe, kwa like na comment kwa zaidi. Kijana amepigwa chini na bimdada amesema ukweli wake. Ya, na lako nyuma kamera. Msimsahau mzee. Anaitwa Sake kama Sake.
One Day Yes TV Online. Sisi